Tanzania tunazidi kukua kila siku kwenye upande wa burudani na tunazidi kujipongeza kwa namna ambavyo tuna host vitu vikubwa, na sasa hivi tumepata bahati ya kuhost HAPAWARDS, na hii ni kubwa sana kutoka Hollywood. Unajua Hollywood wote tunatazama kule kama mfano, wakiamua wao kuja kwetu kufanya vitu vyao, tunaona kabisa kwamba tuna namna fulani tunashawishi dunia. Sasa wanasemaga kule ni duniani. Sasa niko na Dr. Mapana hapa kutoka BASATA anielezee kwa undani haya mambo. Daktari, heshima yako.
Asante sana.
Hongera sana kwa kazi kubwa ambayo unaifanya kwenye tasnia yako nzima, lakini pia wasanii wanakuona kabisa wewe ni mzazi.
Ya, asante sana. Tunamshukuru Mungu, lakini yote hii mimi kama katibu mtendaji wa Baraza la Sanaa la Taifa na wenzetu wa Bodi ya Filamu tumepewa hii nafasi kuwatumikia Watanzania, kuwatumikia wasanii lakini sio tu kuwatumikia na kuwatafutia fursa mbalimbali.
Yeah.
Kwa hiyo Dr. Samia Suluhu Hassan ametuamini na tunaendelea kufanya hiyo kazi. Na sasa tunakuja na tuzo hizi ambazo zinaitwa HAPAWARDS, yani the Hollywood and African Prestigious Awards. Kwa tunafanya na wenzetu kutoka Marekani, kutoka Hollywood. Kama ulivyosema, najua mtu akisema Hollywood ndio kitovu cha burudani na sanaa duniani.
Duniani kule.
Duniani kule. Kwa hiyo mwaka jana tulipata nafasi kupitia kwa mwaliko wa balozi wa Tanzania Mawini Kesi, ambaye yeye ni Mtanzania aishie Marekani, lakini ni balozi wa HAPAWARDS. Sasa HAPAWARDS mfumo wao ndio umeungwa hii kwamba wao ni African Americans wameanzisha hizi tuzo, lakini wana mabalozi ambao ni diaspora kutoka nchi mbalimbali za Afrika. Kwa hiyo kuna wengine mabalozi kutoka Nigeria, kutoka South Africa, kutoka Kenya, lakini Tanzania tuna mtu anaitwa Mawini Kesi. Akasema Dr. Mapana, bwana njoni na mwenzako Kilonzo, njoni na walika, njoni kwenye tuzo. Mwaka jana zilikuwa ni tuzo za saba za HAPAWARDS, ilikuwa ni mwaka wa saba, kila mwaka wanafanya Marekani. Sasa wanasema kwamba bwana tuna interest sasa tuzo hizi kwa sababu ni Hollywood na Afrika kuungana kwa pamoja, mila na desturi, kujifunza kwa pamoja, kusherehekea utajiri ule, vipaji tulivyo navyo katika swala zima la mila na desturi, utamaduni wetu kama wa Afrika. Kwa hiyo akasema bwana tunataka hizi tuzo zianze kwenda Afrika. Na sisi tukasema Tanzania tuko tayari, tukawakaribisha, wakaja hawa watu wa HAPAWARDS wakafanya wasilisho lao zuri kwa Mheshimiwa Waziri Dr. Damas Ndumbaro. Na Damas akasema kitu kizuri sisi tutawapa. Unajua tena kama ulivyosema, kama kweli Tanzania tungekuwa hatufanyi vizuri kwenye swala zima la sanaa, utamaduni, hawa wangetokea wapi? Lakini kuna kitu ambacho wasanii wetu ambacho wanakifanya na dunia inazidi kutambua Tanzania kupitia muziki, kupitia sanaa zingine kama filamu, lakini pia kupitia mitindo na mavazi.